Na Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao imekanusha madai ya seneta wa kaunti ya Kirinyaga kwamba kuna upungufu wa mbolea ya ruzuku katika kaunti hiyo na kwamba wakulima wamekuwa na wakati mgumu kupata mbolea hiyo licha ya kuwa na vocha halali kutokana na hitilafu za mara kwa mara za mifumo ya kielektroniki. NCPB imesema kuwa kuna mbolea ya kutosha na kwamba mifumo yao ya kielektroniki iliharibiwa na majangili baada ya kuvamia kituo hicho wakati wa maandamano ya Sabasaba. Murango aliwasilisha ombi katika kamati ya kilimo, mifugo na uvuvi kuchunguza kwa dharura changamoto zinazowakumba wakulima wa Kirinyaga katika kupata mbolea ya ruzuku. Tunaungana na mwanahabari wetu Margaret Kimathi na maelezo zaidi.
Niko katika kituo cha kitaifa cha nafaka na mazao cha Sagana, hapa ni kaunti ya Kirinyaga, na naona shughuli ya kupakua mbolea ya ruzuku zinaendelea, na wakulima walifika mapema na wanaendelea kununua mbolea hiyo. Na nimefika hapa kufuatia tetesi kutoka kwa seneta wa kaunti hii ambaye ni Kamau Murango, ambaye alisema kwamba kumekuwa na upungufu wa mbolea hiyo, na akadai kwamba wakulima wanauziwa mbolea hiyo kwa shilingi 7,000 badala ya shilingi 2,500. Kwa sasa nitazungumza na wakulima ili wakaweze kunieleza shughuli ya kituo hiki iko namna gani, na pia nikaweza kuzungumza na wasimamizi wakaweza kunieleza kama kuna mbolea ya ruzuku ya kutosha.
Saa hii nilikuwa nimekujia fertilizer variety mbili. Nilikuwa nadhani kupata 23 23, tayari nimepata bags 15, na nilikuwa nataka hii ingine top ya top dressing, nimepata bagi 10. On private shops unanunua hii 23 23 at around kitu 4800, na ukinunua hii ya serikali unanunua na 2577.
Lakini kuna wakati mwingine tunakuja hapa, ukikuta ile fertilizer ulikuwa unapanda nayo, ukakuja imebadilishwa ikaletwa ingine. Sasa tungeomba waache kubadilisha fertilizer kila siku, juu ukibadilisha sana unaona hakuna mavuno.
Sasa tunashindwa, fertilizer iko na mtu anaenda nyumbani kama ana fertilizer. Tungeuliza fertilizer ikifika hivyo ikihesabiwa inawekwa kwa system mara moja, ili mkulima akifika anaenda na fertilizer nyumbani.
Indeed, at NCPB, we have enough fertilizer for farmers in Kirinyaga County. Because when we look at what we gave out last year, we distributed about 164,000 bags of both planting and top dressing fertilizer. And so far, we've received 46,000, and the distribution is ongoing. So as we are talking, we have a balance of 15,000 between the Sagana depot, Mwea, and some 5 other satellite centers that we are using to distribute. So ours is to tell farmers not to worry, to come and redeem their e-voucher messages so that they can get fertilizer.
Na mtazamaji, umesikia kutoka kwa usimamizi wa kituo hiki ambao umekanusha madai ya seneta na kusema kwamba kuna mbolea ya kutosha na kwamba mkulima yeyote ambaye anakuja hapa na vocha anapata huduma ipasavyo.